Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika channel hii ya Binti Sayuni 50 ambapo huwa nashare neno la Mungu pamoja na shuhuda mbalimbali sawasawa na Bwana jinsi ambavyo ananijalia. Kama wewe ni mgeni au bado hujasubscribe, naomba subscribe, share, like and comment, na Mungu akubariki sana. Namshukuru Mungu kwa kuniwezesha na kunisaidia kuendelea kushare na wewe neno la Mungu, na tupo katika series yetu ya MJue Sana Mungu, na tunaendelea na sehemu yetu ya tatu, na leo katika sehemu ya tatu tunaenda kuangalia huyu Mungu mwenyewe. Je, huyu Mungu mwenyewe yukoje? Kwa sababu ukishamjua mtu jina, si unataka umjue yukoje? Nikimuona huyu Mungu, najua hatuwezi tukamuona hivi kama mimi na wewe tunavyoonana, ndivyo hivyo vitu tutakavyoenda kuangalia. Kwa hiyo naomba ukae mpaka mwisho wa kipindi hiki ili tuweze kujua huyu Mungu yukoje. Mungu akubariki sana. Basi karibu sana katika sehemu yetu ya tatu na baada ya kuangalia majina ya Mungu kama sehemu yetu ya kwanza ya au hatua yetu ya kwanza katika kumjua sana Mungu, hebu basi leo tuangalie huyu Mungu yukoje. Kwa sababu wewe mtu yeyote ukikutana naye, kama unamjua mtu fulani, mi nataka kuhakikisha unamjua na kuuliza wewe unamjua say ngoja nitafute jina. Unamjua Nicole? Yukoje Nicole? Ili nijue tunamzungumzia Nicole mmoja. Utaanza kuniambia Nicole mrefu hivi, mweusi, anapenda hiki. Sasa hatujafikia huko kwenye mambo ya kupenda. Nataka tu kumdescribe huyo mtu. Tunamdescribe vipi huyo mtu ili mwingine aelewe kwamba tunamzungumzia mtu mmoja. Kwa kama nilivyosema, miungu iko mingi, na sio mimi tu nasema, hata neno la Mungu linatuambia miungu iko mingi. Na toka enzi na enzi watu wanaabudu miungu na bado watu wengi wanaabudu miungu. Kwa hiyo tunaweza kuwa mimi na wewe tunaongea wote, mimi nampenda Mungu na wewe unasema unampenda Mungu, kumbe Mungu tofauti. Hebu tumuongelee huyu Mungu wetu, Mungu ambaye ana majina yale tuliongelea wiki iliyopita, Adonai, El Shaddai, Jehova, Yahweh, Yahweh Rafa, Mungu pamoja nasi, Emmanuel. Huyu Mungu yukoje? Na kama kawaida tunaanza na kutumia kuangalia ule mstari ambao tunausimamia ya kwamba Bwana Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo mimi na wewe tuna njaa, tuna kiu ya kutaka kumjua huyu Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia huyu Mungu huyu ambaye nimesema kichwa cha au title ya hii message ni huyu Mungu yukoje. Neno la Mungu linatuambia Yohana 4:24. Ukitaka kujua sasa Mungu yukoje, nakwambia Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa nini ni muhimu kujua Mungu ni roho? Kwa sababu wapo watu wanamwabudu Mungu mti, jua, mwezi, wapo wanaoabudu ng'ombe, wapo wanaoabudu simba, wapo wanaoabudu vitu mbalimbali, vinyago. Kuna watu wanaabudu kwa kumfanya yule ndio Mungu wake, au kuna mtu anaweza akajitokea akasema yeye ndio Mungu na watu wanamwabudu. Sasa utakapojua kwamba Mungu ni roho, then utajua chochote ambacho kinaonekana na naweza kukigusa, naweza nikakinusa, naweza nikakishika, naweza nikakivunja, kama ambavyo Gideoni alienda kuvunja madhabahu ya miungu ya watu huko. Basi huyo sio Mungu ambaye mimi namzungumzia, na huyo sio Mungu ambaye nataka sisi wote tumjue. Mungu tunayemjua sisi ni roho, na neno la Mungu linatuinsist kabisa kwamba tukishajua huyu ni roho, basi hata tunapomwabudu inatupasa tumwabudu katika roho na kweli. Yaani sisi wenyewe tunamwabudu na sisi tuwe katika roho katika kumwabudu huyo Mungu, na tuwe katika kweli, maana kweli itatuweka huru. Hiyo ni point namba 1. Point namba 2, huyu Mungu yukoje? Huyu Mungu kama nilivyozungumza wiki iliyopita wakati ninazungumzia jina la Elohim kwamba hili jina linatuonyesha ni noun iliyoko kwenye plural. Kwa hiyo inaonyesha utatu wa Mungu. Huyu Mungu tunayemzungumzia ana utatu mtakatifu, na ni lazima, hii ni muhimu sana kama wewe ni unaamini Biblia, lazima uamini Utatu Mtakatifu, la sivyo wewe huamini Biblia. Neno la Mungu linatuambia katika waraka wa kwanza wa Yohana 5:8, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno, tunajua Neno ni Yesu, na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kwa hiyo watatu hawa ni, lakini ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8. Kwa nini ni muhimu kujua kwamba yupo Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu? Ni muhimu kwa sababu tukisoma Biblia inatuonyesha jinsi ambavyo Mungu amejifunua kwa wanadamu kuanzia mwanzo katika utatu wake mtakatifu. Tunajua ya kwamba katika Agano la Kale, ukisoma Agano la Kale lolote, ni Mungu ndio alikuwa anajifunua kwa wanadamu. Mungu ndio anaonekana, Elohim huyo anaonekana pale, pamoja na kuwa wote watatu ni kwa pamoja, yani lakini ule utatu ulio mmojawapo wa utatu alijifunua zaidi ni Baba. Kwa hiyo Baba huyu akamuita Ibrahimu kutoka nchi ya Uru. Huyu Baba ndio huyo Isaya anamzungumzia, alikuwa anaongea na Mungu Baba. Kina Yakobo ameongea na Mungu Baba. Yani amejifunua zaidi katika Agano la Kale, ingawaje kuna instances ambavyo tunaambiwa malaika wa Bwana alikuwa ni Yesu. Ingawaje kwenye mwanzo kabisa tunaona Roho wa Bwana alikuwa juu ya maji, na vile vile tunamuona vile vile Roho wa Bwana wafalme na makuhani na wanani hao wanaitwa wale wanao tabiri, walikuwa kabla hawajatabiri Roho wa Bwana anawajia. Kwa hiyo bado Roho wa Bwana na Roho na Bwana Yesu na Mungu Baba wote tunaona, lakini aliyekuwa prominent kwenye Agano la Kale alikuwa Mungu Baba. Tunaona Mungu Mwana Yesu akifunuliwa kikamilifu katika Injili, kitabu cha Mathayo, Luka, Marko, Yohana. Tunamuona Yesu katika miaka yake 33 amefunuliwa, tumjue huyu Yesu. Kuna series niliifanya inayozungumzia the seven I ams. Katika zile I am utaona jinsi Bwana Yesu alivyojifunua watu wamjue kwamba I am the way, the truth. Na nyingine vingi akasema mimi ni mchungaji niliye mwema. Amejifunua kwa namna nyingi sana katika Injili. Lakini vile vile kuanzia Yesu alipoondoka duniani akatuachia Roho Mtakatifu. Kwa kuanzia siku ya Pentekoste katika Matendo 2 tunaanza kumuona Roho Mtakatifu akifanya kazi zaidi. Na hata sasa hivi tunaona tunaye Roho ndio anayefanya kazi. Bwana Yesu alisema mimi ninaenda kwa Baba. Tunamsubiri Bwana Yesu ili tuende wote kwa Baba, kaenda kututayarishia makao. Na Bwana Yesu atakapokuja, Roho Mtakatifu na sisi tunaondoka, tunawaacha hao ambao watabakia duniani bila Roho. I don't know maisha yatakuwaje bila Roho Mtakatifu. Mambo yote tunayaona sasa hivi yako, hata kama tunapitia machungu, tunapitia mabaya, ni kwa sababu bado Roho yupo, tunastahimili. Kwa hiyo huyo ni Roho. Umeona? Kwa hiyo implication yake ni hiyo. Sasa kwa nini ni muhimu vile vile kitu cha pili kujua kwamba Mungu ni Roho? Kwa sababu mara nyingine tunaweza kuwa tempted kutaka kumuona Mungu tukifikiria au tunajenga ni picha kichwani mwetu kwamba Mungu hivi ndivyo alivyo. Lakini kwa sababu ni Roho, unajua Roho anaweza kuja kwa namna yoyote inavyompendeza yeye. Tunamuona Eliya. Eliya aliambiwa na Bwana katika Wafalme wa Kwanza sura 19 mstari wa 11. Bwana akamwambia, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama Bwana akapita. Upepo mwingi wa nguvu ukapasua milima ukaivunja vunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwemo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwepo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwepo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Umeona, huo ni mstari wa 11 na wa 12. Kwa hiyo unaona hata Eliya mwanzoni lilipopita tu upepo unavunja vunja milima, akajua Bwana yuko hapa, Bwana ana nguvu, atakuja na upepo na hakuwepo. Ikaja tetemeko, akajua hapa tetemeko yupo Bwana, Bwana hakuwepo. Lakini Bwana akaja kwa sauti ndogo, ikabidi nani akaenda akakaa, akatulia, ndio anasikia sauti ndogo ya Bwana ikizungumza naye. Kwa hiyo ni muhimu kujua Mungu ni roho, na sio vitu ambavyo tunaviona, yani kwamba Mungu nitamuona akija kama hivi. Unaona? Kitu cha pili cha kujua Mungu yukoje, huyu Mungu yukoje? Mungu ni pendo. Umeona? Mungu ni pendo. Neno la Mungu linasema yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 8. Mungu ni pendo. Kwa hiyo mahali popote penye upendo Mungu yupo, kwa sababu hamna anayependa kama hamjui Mungu. Na wewe hivyo unavyo endelea kumjua Mungu ndivyo upendo wako kwa Mungu na kwa wanadamu unavyoongezeka, kwa sababu Mungu ni pendo. Na unaambiwa asiyependa kumjua Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kama unaendelea kuangalia series hii kutaka kumjua Mungu, kwa sababu Mungu atakufunika kwa pendo lake. Na ndio maana ni muhimu sasa, implication, kwa nini ni lazima tujue Mungu ni pendo? Unajua saa nyingine watu wana kwa sababu hawamjui Mungu wao wenyewe. Kwa hiyo wanavyoenda kumhubiria mtu au kumfundisha Mungu, mtu anamfundisha Mungu in such a way yule mtu hamuoni Mungu ni pendo, anamuona Mungu ni Mungu mwenye hasira, Mungu mwenye visasi, Mungu anayetaka wanadamu wapotee, Mungu hapana. Ndio maana neno la Mungu linatuambia kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa nini aliupenda ulimwengu? Kwa sababu yeye mwenyewe ni pendo, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa implication ya kwamba Mungu ni pendo ni kwamba yuko tayari na kufanya au alikuwa tayari kumtoa mwanae ili wewe usipotee. Kwa hiyo hii ni muhimu sana. Kwa hiyo saa nyingine mtu anapokuja na kukuwekea picha ya kwamba Mungu ana hasira, hapo unapopitia ni kwa sababu Mungu amekupiga sana. Ndio, hata kama Mungu amekupiga, lakini neno la Mungu linatuambia Mungu wachapa wale anaowapenda, kama baba vile anavyochapa watoto wake kwa sababu anawapenda. Kwa hiyo bado Mungu ni pendo, na mtu mwingine asije akakufanya usimuone Mungu ni pendo. Kingine ni kwamba Mungu ni mfalme wa wafalme. Neno la Mungu linatuambia waraka wa kwanza wa Timotheo 6:15-16 inasema, ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona. Heshima na uwezo una yeye hata milele na milele. Umeona? Kwa hiyo kumuona Mungu kwa jinsi alivyo hakuna wakati tuko wanadamu, mpaka huu wanadamu utakapoisha. Sasa tunachotakiwa tujue, Mungu anajidhihirisha kwa vitu ambavyo sisi tunaelewa. Kwa mfano kama hapo nilipoanza nikasema Mungu ni roho, tunaelewa kwamba ni roho, kwa hiyo siwezi kumuona. Ni pendo, kwa hiyo najua pendo maana yake nini. Kwa hiyo sasa hapa natuambia Mungu ni mfalme wa wafalme. Kwa hiyo unapomwona mfalme yoyote, kuna mfalme wake sasa ni Mungu. Sio mfalme wake yeye peke yake, na wafalme wake, na yeye kama yeye ana wafalme, ana mfalme wake, huyo mfalme wake ana mfalme wake, ndio Mungu ko ndio mfalme wao wote. Kwa hiyo nayo hii ni muhimu kujua kwamba hayupo zaidi yake, hakuna kushindana naye, hakuna wa kulingana naye. Yeye ndio mfalme wa wafalme wote, yeye ndio Bwana wa mabwana yote. Kwa hiyo hana mpinzani wala wa kulinganishwa naye. Kwa hiyo hiyo ni muhimu, kwa sababu mara nyingine watu wanaweza wakakuletea picha ya Mungu ambaye ana mpinzani, Mungu hana mpinzani. Au saa nyingine watu wanatakaga hata kulinganisha eti Mungu na shetani. Huwezi kumlinganisha Mungu na shetani. Wakati wa vita vile, wakati shetani anatupwa mbinguni, Mungu hakunyanyua hata kidole chake, hata kiukucha hichi. Ni kina nani? Kina Gabriel, nani? Michael ndo alidili naye. Wewe malaika tu mwingine ndo kadili naye. Kwa sababu kama Mungu angedili na shetani, shetani angeweza kusema ameonewa, kwa sababu Mungu ana nguvu sana. Angekuwa kama ni kama mimi hapa nianze kumpiga mtoto wa miezi mitatu, yaani nampiga au mtoto ndo kazaliwa leo, nampiga, nampiga, nachukua nyundo. Huo si ukatili? Nguvu zangu mimi hazifai hata kwanza hata kumpiga. Yaani I'm not supposed kumgusa. Umeona? Sasa Mungu Kitu kingine ambacho Mungu anajidhihirisha nacho ni kwamba Mungu ni nuru. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 1 mstari wa 5 anatuambia, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Ni muhimu kujua Mungu ni nuru. Kwa sababu nuru inapendeza. Kama nilivyosema, Mungu ni roho, kwa hiyo hatuwezi tukamjua, lakini anatupa vitu ambavyo tunaweza tukaviangalia tukaelewa kwamba nuru inapendeza, giza linatisha. Mungu anapendeza. Nuru ni kinyume cha giza, giza ni kinyume cha nuru. Nuru inalinganishwa na utakatifu. Kwa hapa tayari unapata picha Mungu ni mtakatifu. Unapata picha ya kwamba Mungu ni mwenye haki kwa kuifahamu tu nuru. Na ndio maana tunaambiwa hii ni habari tuliyoisikia. Na ndio hiyo habari naihubiri hata mimi leo kwamba Mungu ni nuru, na yeye ndani yake hamna giza, ndani yake hamna uovu. Kwa hiyo ukisikia mtu anakuhubiria Mungu, Mungu ambaye ni muovu, Mungu ambaye ana hasira, Mungu ambaye ndiyo Mungu anayo hasira, lakini hasira yake imewekwa mpaka siku ile. Umeona? Na Mungu kweli kuna vitu hapendi, lakini the way anavyodeal na mwanadamu, ana deal na mwanadamu bountifully. Neno la Mungu linasema he dealt with me bountifully. Umeona? Sio kama vile watu wanavyomuweka. Kwa hiyo na wewe unatakiwa umjue hivyo. Kingine ambacho kiko katika neno, Mungu anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Ufunuo 22:13. Kwa hiyo tunajua Mungu wetu ni Alfa na Omega. Hii ina implication gani? Kwa nini muhimu ni kujua? Ni kwamba tunajua ya kwamba huyu Mungu alikuwepo, yupo, atakuwepo. Hakuna kilichoanza kabla yake, hakuna kitakachokuwa mwisho baada yake. Kwa hiyo yeye yupo ambaye yuko, ndio huyu Mungu wetu. Na neno la Mungu linasema Mungu aliyeko na aliyekuweko na atakaye kuja, Mwenyezi. Kwa hiyo hapa inakuthibitishia nini wewe? Au unapata nani gani? Panakuwa na implication gani kwako wewe kumjua kwamba Mungu ni Alfa na Omega? Ni kujua kwamba haya hata matatizo unayoyapitia yatapita, yana mwisho. Mimi mwenyewe inawezekana Mungu akipenda naweza nikawa na mwisho. Na hapa duniani ninapita, lakini Mungu yuko vile vile, ni jana na leo na hata milele, yuko vile vile, habadiliki. Mambo yote yatabadilika, majira yanabadilika, watu wanabadilika, lakini Mungu ni vile vile, na ni alikuwepo, yupo, atakuwepo. Kingine ambacho Mungu anataka tumjue, yeye ni moto ulao. Hii sifa ni mojawapo ambayo huwa haitumiki sana na watu. Tunaitumia lakini wakati tukimzungumzia mtu mwingine, lakini hata sisi tunatakiwa tujue kwamba Mungu ni moto ulao. Waebrania 12:28-29 inasema, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Umeona? Ni Mungu ni moto ulao. Sasa hii ina implication gani kwetu sisi? Inatukumbusha kwamba Mungu yeye ni moto ulao. Kwa hiyo kama pale alivyozungumza kwamba tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza, yaani maisha yetu tuyafanye, tuishi maisha ya ibada, ibada inayompendeza Mungu. Chochote ninachokifanya nikifanye kama nakifanya kwa Mungu. Hiyo ndio ibada ya kumpendeza yeye. Nisifanye kwa sababu nataka kuwapendeza watu, nataka kufanya nini, kwa sababu ule moto unaweza kunila mimi ambaye siendi mbele za Mungu kwa unyenyekevu. Lakini vile vile inatueleza kwamba huu ni moto ulao. Unajua zamani watu walikuwa wakitoa sadaka alafu wanaweka moto, ule moto unaiteketeza ile sadaka. Sasa Mungu anazungumza kama yeye kama ndio huo moto unaoiteketeza sadaka. Kwa kwamba na kuna mstari kwenye Waebrania inatuambia kwamba tuitoe miili yetu iwe sadaka. Kwa hiyo tunapojitoa sisi tuwe sadaka, Mungu anatuteketeza na ile harufu inakuwa kwake manukato yaliyo mema. Mungu ni moto ulao. Lakini vile vile hapo penye moto ulao ina implication mbili nimesema. Nyingine ni kwamba tunapokosea ule moto unaweza ukateketeza mtu ambaye anaenda kwa Mungu bila unyenyekevu na kufanya mambo yasiyompendeza. Kingine cha muhimu sana kujua, jamani, Mungu ni sovereign.
Ni sovereign God. Sasa tatizo sisi hatuna Kiswahili nimeshindwa kupata, lakini sovereign God. Unajua kama nchi ya Tanzania tunaposema kwamba ni sovereign, nchi yetu ni kwamba ni nchi ambayo inajitegemea, haimtegemei mtu yote kufanya maamuzi. Yeye kama nchi inaweza ikaamua inafanya hivi, na mtu yoyote mwingine hana right ya kuuliza kwa nini Tanzania imeamua kufanya hivi. Mungu anasema katika Isaya 46 mstari wa 9 na 10, anasema kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Huwa tunasahau sana Mungu anatenda mapenzi yake yote. As much as tumeambiwa ombeni mtapata, Bisheni mtafunguliwa, lakini bado kuomba kwetu lazima kuwe kwa mapenzi ya Mungu. Ndio maana tutakuwa tuombe kutumia neno, tuongozwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu ni sovereign, anafanya mapenzi yake. Na ndio maana neno la Mungu linasema hampati kwa sababu mnaomba vibaya, kwa sababu mnaomba kwa tamaa zenu. Siwezi kuomba kwa tamaa yangu nikijua Mungu na mconvince. Na wengine tu watu wajaribu kumconvince Mungu, tunafunga, tunavaa magunia, tunalia, tunafanya nini kama watoto ambao wanalilia kitu ambacho hawastahili kukipata. Mungu ni sovereign God na anakuambia kabisa hayupo kama yeye. Yeye kishatangaza mwisho kuanzia mwanzo. Mimi napendaga sana nikiomba lazima nimwambie Mungu, wewe unatangaza mwisho kuanzia mwanzo. Kwa hiyo mimi leo niko hapa katikati ya maisha yangu, lakini Mungu tayari alishatangaza mwanzo wangu kabla sijazaliwa. Ndio maana anasema ninakujua kabla sijakuweka tumboni mwa mama yako. Unaona? Na hii Mungu mwenyewe anaendelea kusema kwamba kwa sababu hiyo implication yake anasema nikiita ndege mkali kutoka mashariki, mtu wa shauri langu kutoka nchi iliyo mbali, naam nimenena nami nitatekeleza, nimekusudia nami nitafanya. Umeona? Yaani Mungu anakuambia mimi nikiita ndege mkali kutoka mashariki, huyo ndege atakuja, na mtu ambaye hataki huyo ndege aje, it doesn't matter, ndege atakuja kwa sababu mimi nimekusudia na ninafanya ninachotakiwa kufanya. Isaya 46 mstari wa 11. Umeona? Sasa hiyo ni vitu tu vichache au mambo tu machache ambayo Mungu ukienda kusoma kwenye Biblia mwenyewe utakuta kwamba inasema Mungu ni roho, Mungu ni pendo, Mungu ni sovereign na vitu kama hivyo. Lakini hivyo tumevijua. Je, kitu kingine ambacho kitanisaidia mimi kumjua Mungu ni nini? Cha muhimu mpendwa ni kujua sauti ya Mungu, kwa sababu Mungu ni roho. Kwa hiyo kama ni roho, sitakutana naye hivi uso kwa uso kama tunavyoonana mimi na wewe, angalau hata tunaonana kwenye screen. Lakini mimi natakiwa nijue sauti ya Mungu. Neno la Mungu linatuambia sauti ya Mungu ikoje. Sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhama. Ukisoma Kiingereza inasema the voice of the Lord is powerful, the voice of the Lord is full of majesty. Na Bwana Yesu alisema walio kondoo wangu waijua sauti yangu. Kwa hiyo mimi na wewe, hebu tutafute kuijua hii sauti ya Mungu. Mungu anaongea kwa sauti kama nilivyokuonyesha pale. Elia alifikiri sauti ya Mungu ili au Mungu alikuwa ndani ya matetemeko, ndani ya moto. Mungu alikuja na kisauti kidogo tena moyoni mwake. Na sisi hivyo hivyo, kila inapoitwa leo, Mungu anatusemesha mioyoni mwetu, kwenye conscience yetu. Mungu anatusemesha, Mungu anatusemesha kupitia neno lake. Mungu anatusemesha kupitia watu mbalimbali, wengine watumishi, wengine sio watumishi. Mungu anatusemesha katika ndoto, katika maono. Mungu anatusemesha kwa circumstance nyingine. Unajikuta, unajua saa nyingine ile unataka kwenda mahali alafu unakuta barabara imefungwa, wewe unakasirika, kumbe Mungu anamezuia. Ndio sauti hiyo. Kwa hiyo hata circumstances zetu na vitu mbalimbali, au saa nyingine wewe hujawahi kukaa ukaanza kuangalia. Mimi toka niko mdogo napenda sana kuangalia mawinguni. Naweza nikakaa mawinguni, nikakaa nikaangalia mawingu kwa muda mrefu, nikaanza kuona picha ambayo mtu mwingine anaweza kuwa haoni, au yani nikaanza kuona utukufu wa Mungu hivyo. Au hata ukaenda sehemu kimya kwenye miti au maji au nini, Mungu anazungumza na wewe, hata kama sio kwamba kukwambia fanya hivi au nini, the fact kwamba utakiona kile kitu kimebeba utukufu wa Mungu. Mungu ndo anataka uone huo utukufu wake na anataka usikie hiyo.
Muhimu kingine ambacho tunatakiwa tukijue, jamani, tujue mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu umetumika sana kwenye Biblia. Tujue basi, hapa siwezi kumuona Mungu uso kwa uso, basi mimi naijua sauti yake. Basi kama sijui sauti yake, basi hata mkono wake ni uone ukitembea katika maisha yangu. Sasa huu mkono ukoje? Neno la Mungu linasema kwa mkono wake hodari na mkono ulionyooshwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mkono wa Mungu ni hodari. In English inasema mkono wa Mungu ni mighty. It's mighty to save. Haujalegea kabisa, haujalegea. Mkono wa Mungu unaweza kutuokoa na mabaya yote. Kwa hiyo wapendwa, tukiyajua haya mambo, sio mengi sana, ni machache, lakini yanatusaidia tena na leo kusonga kumjua huyu Mungu. Na Mungu atusaidie sana, aendelee kujifunua kwetu kama alivyojifunua kwa Elia. Mwisho Elia akajua, kumbe Mungu sio lazima aje na moto na matetemeko. Yaani Mungu sio lazima Mungu awemo kwenye moto na matetemeko. Mungu anaweza kuwa kwenye sauti very still. Kwa hiyo naomba wapendwa, tuendelee kuitii hiyo sauti hiyo ndogo ya upole ndani yetu, ni sauti ya Mungu. Mungu akubariki sana. Na utaijuaje hiyo sauti? Kabla sijamalizia, nimeona niseme hiyo sauti, it will never tell you anything kinyume na neno lake ambalo amekwisha lisema na limeandikwa katika kitabu chake kitakatifu, Biblia. Mungu akubariki. Naomba ukimaliza kuangalia, subscribe, share, like and comment. Tukutane wakati mwingine, Mungu akipenda. Amen.